Basi unaambiwa bwana Diva the Boss ameendelea kuteka headline katika mitandao ya kijamii. Sasa siku ya juzi kimemkuta kitu bwana. Unajua hizi stories za Diva pamoja na yule shehe wake zimekuwa zikiendelea kutrend kweli kweli na kushika hatamu, na wengi wamekuwa wakilaani vitendo ambavyo yule shehe amesadikika kuvifanya, kwa sababu of course hakuna mwenye uhakika kwa 100% na wala hatujaweza kubalance story kwamba kweli huyu mwanaume ni mnyanyasaji wa wanawake ama vipi, lakini wanawake wameweza kuzungumza vitu vingi sana of course, na mke wake wa pili ambaye bado hajamtariki naye pia ameweza kuzungumza ya kwake moyoni, ambapo Diva alichukizwa na kukasirishwa na vitendo vya kumsema sema vibaya mume wake, na akasema kwamba ataweka mwanasheria ili aweze kufuatilia haya mambo, watu wasiendelee kuchafua jina lake. Sasa siku ya juzi bwana, wakati wanatoka katika mihangaiko yao, Diva pamoja na mumewe waliweza kupata ajali, na Diva ameweza kushare clip hiyo ya ajali katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo inaonyesha kwamba kuna ajali mbaya sana iliwakuta yeye pamoja na huyo shehe wake. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba Diva amekuja kuwashukuru Watanzania ambao waliweza kumsaidia wakati wa hiyo ajali, lakini pia akawaponda na kusema kwamba anatamani hao bodaboda na bajaji wasirudi mjini kabisa, kwa sababu kila akikutana na bajaji ile taswira ya ajali iliyomtokea inamjia, na kilichomkuta ni kwamba bajaji nafikiri ndio iliyosababisha hiyo ajali, kwa sababu hapa hajaenda straight to the point kusema kwamba ajali ilikuwa kuwaje, lakini kwa maandishi yake na maneno yake inaonekana wazi kabisa kwamba ni bajaji ndio iliyosababisha yeye kuweza kupata ajali. Of course hajaumia wala mume wake pia hawajaumia, wote wametoka salama. Wamewashukuru wale watu kwa kuwasaidia wao kutoka salama na vitu vyao visiibiwe pia. Sasa watu wakajaribu kucomment pale na kuzungumza, kila mmoja anazungumza cha kwake, wengine wakasema hizo ndo laana za watu, kila mtu amekuwa anaongea vitu vingi, sasa mwisho wa siku yanawakuta na nini, kwa hivyo nyinyi sijui, yaani unajua kila mtu anazungumza la kwake. Sasa hebu ngoja tuone Diva alichokuwa amekiandika baada ya kupata hiyo ajali. Diva aliandika nini kwenye kurasa yake ya Instagram? Kwanza aliposti hiyo ajali yenyewe, aliposti kipindi ambacho gari ilikuwa ndio inaokolewa kolewa. Oh my goodness, kumbe wameumia bwana. Wameumia. Shehe yuko hospitalini. Shehe yuko hospitalini jamani. Pole yao jamani. Ndio napita kwenye ukurasa wa Instagram naona namna ambavyo shehe huyu ameumia katika maeneo ya jicho hapa. Sasa hatujui ndio tuseme maneno ya watu yanakuwa na yenyewe sumu ama ni vipi? Kwa sababu Diva mara ya kwanza hakusema kama waliumia ama hawakuumia, lakini sasa hivi akasema kwamba wameumia na picha akaziposti Instagram. Sasa ngoja tusome Diva alichokiandika kwanza kabla ya kuposti hizi picha nyingine. Amesema, asante kwa raia waliotusaidia with a lot of love, maana I was devastated and thanks. Akamtagi mtu hapo akaandika ni Mungu tu. Leo tunaendelea na matibabu. Maisha ya mwanadamu ni mafupi sana, nimeona jana. Bajaji au pikipiki wakiendelea kuachiwa kuendelea kuingia mjini, wataendelea kusababisha vifo vya watu wengi sana. Siwezi hata kulala, naona ile bajaji ikipanda juu ya kioo cha gari langu, and the blood, it was scary. Mungu wangu, ila Mungu anatupenda sana. Kwa ule mzinga tumetoka wazima, ila kudra zake Mwenyezi Mungu na msaada tumepata kwa mapenzi sana tena makubwa ya watu. Nimeposti kushukuru watu raia wa kawaida kabisa ambaye walitutekea na kuhakikisha kila kitu chetu kiko salama, na sisi tuko salama, hatuna cha kuwalipa zaidi ya kusema shukrani za upendo kwenu. Kwa hivyo akaweza kuandika hivyo, watu wakakomment pole pole, wengine ndio hivyo tena, maneno ya watu hayo, karma, na kila mtu akazungumza anachojisikia. Sasa hebu tuangalie katika hizi picha hapa, tunamuona mume wake akiwa amefungwa bandage la kichwani. Diva anampa pole pale na nini. So hiko ndo kilichowakuta. Hiko ndo kilichowakuta jamani. Na mimi nafikiri tungeendelea kuombeana heri, tuombeane kubadilika, lakini tukiwa tunaendelea kuombeana kama ambavyo mna comment jamani, basi ndio mnasababisha madhira makubwa sana, kwa sababu hapo tayari madhira yashaanza kuonekana.
Sasa midomo siku zote bwana, mdomo ni mbaya sana. Midomo inaumba. Tumeshaambiwa hata katika vitabu vyetu vya dini kwamba mdomo unaumba. Sasa kinachoendelea kutokea hapa sasa hivi huenda ikawa ni matokeo ya midomo, maneno ya waja kuzungumza hiki na kile. Na mbaya zaidi ni kama kweli maybe shehe wetu huyu aliweza kufanya, huenda ikawa ni sababu ya wao kupata hivyo. Lakini pia nikukumbushe kwamba huyu shehe ameweza kupewa onyo kali la kujiita shehe kwa sababu hana sifa kwa ambayo anayafanya hayo. So nitakuja kukuelezea katika next video kwamba amepewa onyo na nani na kwa mambo gani anayoyafanya. So we unachotaka kufanya ni kuendelea kubaki hapo. Lakini kingine ni kwamba huyu shehe bwana ana mengi huyu baba. Watu wengi wamekuwa wakiendelea kumsema na kusisitiza kwamba huyu jamani tapeli. Sasa ninachoshindwa kuelewa ni kwamba wao pia waliwahi kutapeliwa ama ni nini hapa katikati, kuna figisu gani zinazoendelea? Okay, lakini kingine ni kwamba Diva naye anaelekea kuwa mganga kama mume wake, maanake huyu shehe ni mtu ambaye anatibutibu kwa visomo na nini, so tunawa include katika group la waganga. So Diva naye bwana tunamuinclude humo kwa sababu ameanza kufanya promotion ya kazi za uganga za mume wake. Na siku za hivi karibuni aliweza kuposti kwenye ukurasa wa Instagram na kuandika kwamba kwa kupata visomo sijui dua nini nini, basi fanyeni muje kuombewa na huyo mume wake. So biashara za uganga Diva anaendelea kuzipromoti kwa huyo mume wake. Kwa hivyo Diva naye mdogo mdogo anatekwa. Wengine wamekuwa wakicomment na kusema kwamba Diva msomi mpumbavu. Sasa wanaamini kwamba mtu kama Diva alikuwa hastahili kabisa kuwa na mtu kama yule ambaye ni mganga, unajua. Yaani Diva kuolewa na mganga ni kitu ambacho wanaamini sio sahihi. Lakini pia wengine wakajaribu kusema kwamba huenda labda mganga amemfanyia manuva Diva bwana. Haiwezekani Diva akubali kirahisi rahisi wakati mganga yenyewe ana hata hela na Diva alishasema anataka mwanaume mwenye hela nyingi sana. Lakini mwisho wa siku Diva amekuja kuingia katika mahusiano ambayo sio yale ambayo alikuwa anayatarajia wala kuyaota wala kuyazungumza zungumza. So hii ikajenga picha kwa watu kwamba hapa bwana tumepigwa. Yaani hapa tumepigwa, Diva wetu kuna kitu amefanyiwa. Mpaka sasa hivi sijajua kuhusiana na hayo masuala ya kesi ambayo Diva aliweza kusema kwamba atakwenda kushitaki, ataweka na sheria. I don't know what's going on. Lakini ninachojua mimi ni kwamba maneno yanaendelea kuwa mengi sana, shehe anaendelea kupata kiki kama ambavyo alikuwa anataka. Manake aliwahi kumwambia mke wake mdogo, kwa mujibu wa mke wake, I mean mke wake mkubwa, mke wa pili huyo, maana Diva ni mke wa tatu. So aliwahi kumwambia kwamba anakuwa na Diva kwa ajili ya umaarufu. Sasa huenda labda ndio hiki anachokitaka na ana enjoy. So jamani, haya ndo maisha. Afu leo guys na enjoy na hii sauti yangu. Sauti yangu leo iko ina sound poa sana kwa sababu nina mafua. So kama inakukera pia niwie radhi kwa hii sauti yangu ya mafua, but I think it sounds good leo. Okay, mimi sina la ziada guys, tuendelee kufuatiliana katika next video ambayo ninakuletea habari kabambe, habari pambe kweli kweli. Mimi ni sitaki jamani kutaja hilo jina langu. Bye bye.